Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la wazira lahu wa la mathila lahu wa la idda lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, wa ba'd. Watukufu wa Islam na mnaoendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi za fiqhi, tukiwa tu kwenye kitabu cha Safinatu Nnajaa, na leo hii tutatazama faslu inayozungumzia shadda za Suratul Fatiha. Shadda za Suratul Fatiha. Na kwa nini tunatazama shadda? Kwanza, nini shadda? Shadda ni kukaza. Shadda ni kukaza katika zile herufi za Qur'ani. Kuna maeneo yatakiwa yakazwe na kuna alama zake ambazo zinaitwa shadda, na hizi zikiwepo basi lazima ukaze herufi, na kama vile tunavyoona Ar-Rahman, Bismillahi, Bismillahi, mfano kama huo. Sasa Sheikh anataka kutufahamisha shadda za Suratul Fatiha ziko wapi na wapi, na kwa nini atufahamishe shadda? Kwa sababu fasli iliyotangulia kabla ya darasa hii ya leo tuliona kwamba moja katika masharti ya Suratul Fatiha ni kuzichunga shadda. Na kwa nini tuzichunge shadda? Kwa sababu unaweza ukabadilisha maana ya aya kwa kuwa tu hukuikaza herufi, na ndio maana tukafundishwa shadda kila mahala katika Suratul Fatiha ziko wapi na wapi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, kipambanuzi. Tashdidatul Fatihati 14, shadda za Suratul Fatiha ni 14. Katika Suratul Fatiha alhamdu tunapata shadda 14. Tashdidatul Fatihati 14, shadda za Suratul Fatiha ni 14. Bismillahi, tamko la bismillahi fauqa lami, iko juu ya lamu. Kwa kwenye tamko la bismillahi, basi tamko hilo shadda iko wapi? Fauqa lami, iko juu ya lamu. Arrahman, tamko la Rahman fauqa rai, iko juu ya re. Kwenye re hapo ndipo kuna shadda na ndio hukazwa hiyo re. Arrahim, tamko la Rahim fauqa rai, iko juu ya re. Pia tamko la Rahim shadda iko juu ya re. Alhamdulillahi, tamko la alhamdulillahi fauqa lamil jalala, iko juu ya lamu ya mtukufu. Alhamdulillahi, tamko la alhamdulillahi fauqa lamil jalala, iko juu ya lamu ya mtukufu. Lamul jalala ni ipi? Lamul jalala ni lamu ya neno Allah, lamu ile iliyopo katika jina la Mwenyezi Mungu Allah, kwa sababu ile jina la Mwenyezi Mungu linaitwa lafdhul jalala, tamko la mtukufu. Lafdhul jalala, tamko la mtukufu. Sasa lamu yake inaitwa lamul jalala. Kwa kwenye alhamdulillah, tamko la alhamdulillah fauqa lamil jalala, iko juu ya lamu ya mtukufu. Shadda iko pale kwenye lillahi. Naam. Rabbil alamin, tamko la rabbil alamin fauqa albai, iko juu ya be. Neno rabbi, usisome rabbi, rabbi. Naam. Arrahman, tamko la Rahman fauqa lami, fauqa rai, iko juu ya re. Tamko la Rahmani iko juu ya re, kama tulivyosema kule nyuma katika bismillah. Arrahim, tamko la Rahim fauqa rai, iko juu ya re. Maliki yaumiddin, tamko la Maliki yaumiddin fauqa dali, iko juu ya dal. Yaumiddin, dal unakaza, sio yaumiddin, yaumiddin, Maliki yaumiddin iko juu ya dal. Iyyaka na'budu, tamko la iyyaka na'budu fawqa al-ya'i, iko juu ya ye, iyyaka. Na hapa tazama kuwa makini sana, ukisema iyyaka, iyyaka na'budu, maana yake mwangaza ndio tunaouabudu. Inakuwa na maana nyingine, badala ya kuwa iyyaka na'budu, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu, tukiwa tunamwambia Allah, utakuwa badilisha maana, unasema mwangaza tunauabudu, wa iyyaka nasta'in, na mwangaza tunauomba msaada. Ndio maana iyyaka, ukaze iyyaka.
Ndiyo utapata maana hiyo ambayo inakusudiwa. Unaona hatari ya kutokukaza tayari inakupelekea kubadilisha maana na kukufuru kabisa. Kwa hiyo ndio maana tukafahamishwa kila mahala ambapo shadda ipo katika Suratul Fatiha ili tuzichunge katika kuzisoma, na ndio sharti katika masharti ya Suratul Fatiha. Wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka nasta'in, na tamko la iyyaka nasta'in fawqa al-ya'i iko juu ya yeye. Ihdina as-sirata al-mustaqim, tamko la ihdina as-sirata al-mustaqim fawqa as-sad iko juu ya sad. Ihdina sio ihdina sirata, ihdina sirata alladhina, tamko la sirata alladhina fawqa al-lam iko juu ya lam. Kwenye lam hapo sirata la lamu hiyo ndio ina shadda. An'amta alaihim ghairi al-maghdubi alaihim, tamko la an'amta alaihim ghairi al-maghdubi alaihim, wala dallin, tamko lote hilo wala dallin fawqa ad-dadi wal lam, iko juu ya dhadi na lam. Utaona pale kwenye wala dha ndio unapata hiyo wala dha na lin na lam. Kwa hapo kwenye dhad, dha na hiyo lam lin ndizo ambazo na shadda. Kwa hiyo an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim wala dallin, tamko hilo lote tunaipata swadi wapi? Tunaipata shadda wapi? Fawqa dhadi, juu ya dhadi, wal lam na lam. Inshallah hiyo ndio fasuli yetu ya leo ambayo inatuelekeza mahala gani tunaipata shadda katika Suratul Fatiha, na tunatakiwa tukaze tuzitoe vizuri ili tuweze kuipatia na tuweze kupata malipo kamili ya swala yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie swala zetu azipambe ziwe zinafikia malengo kama ambavyo yeye ametukusudia kupata ndani ya ibada yetu hiyo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.